Na tayari kule naona mnacheza ngoma ya aina yake huku katika kaunti ya Mombasa, kaunti 001, nacheza ngoma tofauti na ni ngoma ya BBI. Tuko katika eneo la World Waters na wakati wote kutoka hivi sasa tunawatarajia magavana kutoka kaunti zote sita ambazo zinatengeneza pwani ya Kenya kuwasili katika eneo hili, kwani tayari wajumbe wameshafika na wameshakaa kitako katika eneo ambalo walikuwa wametengewa katika eneo hili la World Waters. Kuna wengine bado wanaendelea kuingia katika eneo hili na walianza kuingia kutoka muda wa saa 2 asubuhi wakati ambapo tulifika katika eneo hili, na hapa wanakuja kujadili maswala kadha wa kadha ambayo yatapata kunakiliwa na kutolewa kama ripoti hapo kesho katika mkutano wa halaiki ambao utafanyika pale katika uwanja wa Tononoka.
Na basi viongozi mbalimbali, wananchi wapendwa, naomba tu nisisitize tena kwamba huu ni mkutano wa BBI ambao ulizaliwa na kukuja pamoja kwa mandugu wawili, mmoja akiwa Rais Uhuru Kenyatta, mwenzake Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kenya na mwakilishi wa ngazi ya juu wa Muungano wa Mataifa ya Afrika kwa masuala ya maendeleo miundo msingi, Injinia Daktari Raila Amolo Odinga.
Dakika chache zilizopita tumewaona wabunge waliotimuliwa ama wabunge wa Tanga Tanga wakiongozwa naye Mohamed Ali na Aisha Jumwa ambao wametimuliwa katika mkutano waliokuwa nao kule mjini Mombasa na wamefika katika eneo hili. Sisi tu ndio tuko hapa katika eneo hili, na kitu ambacho tumepata kukisikiza katika mkutano ambao unaendelea hapa nyuma yetu ni kuwa naibu gavana wa Mombasa amepata kutoa onyo kwa viongozi ya wajumbe ambao wamefika katika eneo hili, na amepata kuwaomba tu viongozi ambao wako hapa wasipate kuzomewa, kwani hawa wawili ambao wamefika wanaonekana kuwa katika mrengo wake naibu wa rais William Ruto.
Kwa hivyo huu si mkutano wa chama fulani, mkutano wa wapwani, wa Wakenya, kuzungumziana na kusikizana na kutembea pamoja. Naibu Gavana,
Lakini utakumbuka kwamba swala hili zima la BBI ni swala ambayo linajadiliwa na ni swala ambalo linahusu Kenya nzima kama walivyosema wabunge wa Tanga Tanga. Kwa hivyo Mohamed Ali na Aisha Jumwa wamefika hapa ili wapate kusikiza ni masuala yepi haya ambayo yanajadiliwa, kwani mkutano huu umesemwa ni mkutano unaohusu viongozi kutoka kaunti hii ya Mombasa na kaunti zote sita ambazo zinaunganisha pwani ya Kenya. Kwa hivyo katika mjadala wao ama katika mazungumzo ambayo watakuwa nayo, wanataka kuhakikisha kwamba masuala ya pande hii ya ama upande huu wa pwani ya Kenya yanaangaziwa kama inavyostahili. Na kwa sasa hivi ni kuwa tu kudokeza yale ambayo tumepata kuyasikia yakiendelea kule ndani. Kuna swala la ardhi ambalo litajadiliwa kwa urefu na ni swala ambalo limewakumba tu watu wa kutoka eneo hili la pwani, na wanataka lijadiliwe na lipate kuangaziwa kwa makini. Tunaona baadhi ya viongozi tu wakiendelea kuingia katika eneo hili, kwani baadhi tumeona wabunge, tumeona maseneta, tumeona baadhi ya wawakilishi wa wodi ambao tayari wameshafika katika eneo hili, na ni mkutano tu ambao wanataka wazungumze na wajumbe hawa wote kutoka wodi na kutoka kwa maeneo bunge yote ambayo yako katika kaunti hizi za pwani, ili wapate kujadiliana tu na wapate kujua ni masuala yapi ambayo watapata kuyajadili. Na swala hili zima kama tulivyozungumza naye mwenzangu Kevin Mutai hapo awali ni kwamba kuna masuala kadha wa kadha ambao wenyewe wanataka kuzungumzia. Kuna uwakilishi wa serikali ambao wameona kuwa eneo hili la pwani halijapata kuwakilishwa vyema, na iwapo viongozi hawa watapata kujadili na wapate kuangalia masuala ambayo yataweza kunakiliwa, kwani tunaambiwa mkutano huu hautaweza kukaa, kwani baadhi ama idadi kubwa ya wale ambao wako hapa wanastahili kwenda msikitini ifikapo hapo mwendo wa saa 7, ni kuwa wanataka kuona iwapo yale masuala ambayo tayari yameshatengenezwa ama yameshanakiliwa yatapata kupata uungwaji mkono ya wajumbe hawa ambao wamefika katika ukumbi huu wa World Waters. Kuna wajumbe takriban 2000 ambao wameshaletwa hapa na masuala haya yanapata kuzungumziwa. Wale ambao tumepata kuwasikiza wakizungumza, je, ni kwamba wanapata kudokezea swala hili zima la je, viongozi ambao wako hapa wanapata kuonyesha ama ni sera zipi ambazo wanapata kueneza, kwani wengi ambao wanazungumza na wanasema ni kuwa mkutano huu ambao tuko hapa nao leo si mkutano ambao wa kisiasa, ni mkutano ambao ulizaliwa kutokana na salamu ya heri ambayo ilitolewa na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga, na masuala ambayo walizungumzia ama ajenda zile 9 ambazo walizungumzia ndizo wanataka kuziangazia. Lakini ikizingatiwa kuwa NTV imekuwa katika mikutano ya Kisii, imekuwa katika mkutano wa Kakamega na sasa huu mkutano, kuna yale masuala ambayo tumepata kusikia yakiangaziwa, na nakala ile ambayo ilitolewa katika mikutano hiyo ya BBI ni kuwa kulikuwa na ule mkutano na kulikuwa na zile ajenda ambazo zilipata kuwasilishwa, na miongoni mwa ajenda zile ni kuongeza kwa nyadhifa serikalini, na nyadhifa hizi ni kama ile ya waziri mkuu.
Ambaye ana mamlaka mengi, na pia kuna nyadhifa kama zile za manaibu wake wawili ambao wataweza kumsaidia kazi, na pia kuhakikisha kwamba magavana watapata kusitiriwa iwapo watakuwa wamemaliza. Ni jambo ambalo pia limeweza kupata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa baraza la magavana. Tulikuwa nao Jumatatu wiki hii na walipata kuzungumza tu kirefu na wakasema kuwa swala zima la BBI ama mchakato mzima wa BBI wanaunga mkono, na iwapo kutakuwa na serikali nyingine ama a third tier of government kama walivyosema, wangependa kuona iwapo watapata kuwekwa pale na maoni yao yapate kusikizwa kwa makini, na ni swala ambalo tu magavana wamepata kuliunga mkono, kwani kuna baadhi takriban magavana kama 13 ambao walikuwa katika ama ambao wako katika muhula wao wa pili. Baada ya muhula wao wa pili wataenda wapi? Baadhi yao wamesema kuwa wanataka nyadhifa za urais. Kuna wengine ambao wamesema wanataka nyadhifa za useneta, na kuna wale ambao haijulikani wataenda wapi. Lakini iwapo mchakato huu mzima wa BBI utapata kutoa wadhifa mwingine, basi huenda wakabahatika pale, kwani kutakuwa na zile zilizokuwa mikoa ama ile mikoa 8, na iwapo kutakuwa na magavana 8 ambao watakuwa na usemi mkubwa, basi huenda hawa ambao watakuwa hapo wakapata kufaidika. Na miongoni mwa vitu ambavyo tumepata kutambua sisi kama NTV ni kuwa iwapo mchakato huu utaanzishwa, basi kuna zile regional blocks ama block za kibiashara ambazo tayari zimeundwa na ama kanda za biashara ambazo zimeundwa na baadhi ya magavana hawa, wanataka ziwe zile kanda ambazo zitatumika kuleta ile ataya nyingine ya government. Na ni masuala tu ambayo tunataka kusikia, je, ni nini ambacho kitapata kujadiliwa? Sisi kama wanahabari tumeambiwa hatutaruhusiwa katika mkutano huu, lakini pindi utakapoisha watakuwa na kikao nasi. Tayari sisi ambacho tumekiona ni kuwa kuna zaidi ya watu 1,000 ama 2,000 ambao tumeona wakiingia hapa tangu saa 2 tukiona wakisajiliwa, na pia tumemwona Aisha Jumwa akiingia, tumemwona naye Mohamed Ali akiingia, na wote hawa wanataka kuona je, ni iwapo watapata kukubaliana na mkutano huu wa kesho utaendeshwa kivipi. Hapo jana tuliona baadhi ya viongozi kutoka hapa mkoa wa Pwani wakijaribu kusema wale ambao wanataka kuja katika mkutano huu, haswa wale wa Tanga tanga, huenda wasipate nafasi ya kuzungumza, kwani nafasi ya kwanza itapata kupewa viongozi wote hawa wa Pwani. Lakini wale wa Tanga tanga walikuwa wakiuliza, je, sisi ambao tunatoka hapa Pwani, kwani hatuna viongozi wetu? Na pia hao wangetaka kuona iwapo watapewa nafasi. So ni swala tu ambalo sisi wenyewe tunalitilia macho na tunataka kuhakikisha kwamba tumetoa taarifa kama ipasavyo, na ni yepi ambayo yanatoka hapa ambayo sisi wenyewe kama NTV tutapeperusha. Leo tutakuwa huku na taarifa chungu nzima, kwani niko na mwenzangu Kevin Mutai ambaye yuko katika eneo lingine na atapata kutuambia kuhusu mkutano huu ambao ulitibuliwa na ni yepi ambayo yalikuwa yamejadiliwa kabla ya kutibuliwa. Kwa sasa hivi, Jane Ngoiri, sisi tu tunataka kutia kijicho tuone ni yepi ambayo yatajadiliwa na masikio na tutayarishe taarifa ipasavyo.